Jana baada ya Clatous Chama kutangazwa katika klabu ya Yanga kwamba tayari amekwisha saini kandarasi ya kwenda kuitumikia klabu hiyo kwa msimu ujao, taarifa zikaibuka kwamba Simba wametuma maombi ya kutaka kumnasa mchezaji Feisal Salum Feitoto kutoka katika klabu ya Azam FC. Sasa kuliibuka pia taarifa kwamba Feisal amefuta utambulisho wake kama mchezaji wa Azam FC kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram, jambo ambalo limefanya watu wengi kuwa na maoni tofauti kuhusiana na hili, na kukaibuka pia kwamba swala la Feisal kwenda Simba ni la muda tu, lakini Feisal amekwisha onyesha kwamba anaweza akaenda katika klabu ya Simba wakati wowote. Kuliibuka pia taarifa ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba Azam FC wamepokea ofa, lakini ni taarifa ambayo Azam wenyewe bado hawajaithibitisha, jambo ambalo limenifanya nimtafute mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Azam FC Thabiti Zakaria kumuuliza masuala mazima yanayomhusu Feisal Salum Feitoto. Thabiti Zakaria kwenye laini, tuko pamoja hapa, karibu sana. Kwanza ni kweli Simba wametuma maombi ya kumtaka Feisal Salum Feitoto?
Simba wenyewe nimeuliza wanasemaje?
Yani bado ni tetesi, hata Simba wenyewe hawajataka kuthibitisha kwa sababu inaonekana kuna mazungumzo baina ya klabu na klabu. Vipi ukweli kuhusiana na haya?
Sawa, ndio nasema. Kwa Simba wamesemaje? Yaani mmewatafuta wamesemaje? Maana yake mimi msabaha ni kwamba kimsingi ni kwamba hakuna ofa ambayo imekuja kwetu, wala hakuna mazungumzo yoyote baina ya Simba na Azam FC kuhusiana na Feisal Salum.
Simba hawataki
Hakuna chochote, yani hakuna chochote kinachohusiana na uhamisho wa huyo mchezaji kutoka Azam kwenda Simba. Ninachoshangaa ni kwamba mimi napigiwa simu na media nyingi sana kutuuliza kama Simba wameleta. Mbona Simba hawatafuti? Mbona Simba tuwasikilize wakisema? Yaani hizi media kwa nini hazizini na Simba na wao kama kweli imepeleka ofa au imetengenezwa makusudi ili pressure ije kwetu? Yaani mimi yaani hicho ndio kitu ambacho kinachonisumbua kwenye media. Mbona watu wa Simba hamwatafuti kuwauliza bwana Simba kweli mlipeleka ofa Azam?
Watu wa Simba
Lakini watu wa Simba wafanyaje?
hawataki kutoa ushirikiano kwenye hilo. Sasa tunataka kufahamu na upande wa pili kwenu.
Wao ndio wanataka mchezaji. Kama hawataki kutoa ushirikiano achane nao. Kwani sio wao ndio wanataka mchezaji? Kama nyinyi mmepata taarifa kwamba Simba wanataka mchezaji na hawatoi ushirikiano, achane nao. Kwa sababu issue iko upande wao.
Inawezekana wanasubiri mpaka wakubaliwe.
Yaani ni hivi, wao ndio wenye shida na mchezaji kama ni kweli. Kwa hiyo kama ni kweli na wao hawataki kutoa ushirikiano, maachana nao bwana, historia kwao hawataki, achane nao. Rahisi tu hivyo. Lakini kimsingi bwana Msabaha anajua hiyo ni ngumu, nafahamu interest. Fei ni mchezaji mkubwa, akihusishwa na timu lazima kuwe na story kutoka huko na huko. Kimsingi ni kwamba hakuna hiyo story ya ukweli wowote, na nadhani ni mambo ambayo yametengenezwa mtandaoni kuvutia. Tena kipindi cha usajili hiki, kipindi cha usajili mambo mengi huwa yanazungumzwa, watu wanataka likes, wanataka wapate wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii ili wavutie matangazo ya nguvu za kiume. Kwa hiyo kawaida hiyo hali na iko hivyo, lakini kimsingi ni kwamba hakuna chochote kinachohusiana na Fei na Simba na sisi.
Lakini Zaka, kuna hii myth ambayo imeibuka, pengine wewe tuthibitishie kwamba wakati mnamchukua Feisal kutoka Yanga, kwamba kwenye mkataba mlikubaliana asiuzwe na timu yoyote, asiende timu yoyote ya Tanzania. Kwa hiyo hili la Simba linatajwa kwamba litakuwa gumu.
Yaani kimsingi ni kwamba hakuna hicho kitu cha dili itakuwa gumu, hilo ni jambo la pili. Jambo la kwanza, hakuna ofa kutoka hilo ni jambo muhimu la kuwepo hapo sasa hivi. Lakini haya mambo ya mkataba wake na nini, nadhani ukifika muda wa mkataba utajadili. Mimi sijauona huo mkataba kujua vipengele vikoje huko ndani. Lakini kimsingi ni kwamba hakuna ofa ya Simba kuja kwetu kwa ajili ya Feisal Salum.
Na kama ikija, upi msimamo wa klabu? Mna mpango na Fei ama mtamwachia?
Klabu wala haina wazo la kumuuza, wala haina wazo, yani hamna wazo la kumuuza mchezaji. Sasa kama ofa ikija itasikilizwa kwa inavyokuja, lakini as it stands klabu haina mpango wa kumuuza Feisal.
Thabiti, tuambie sasa kwa upande wa taarifa ya klabu, mipango ikoje kwa kambi na mikakati kuelekea msimu ujao? Manake ligi ya mabingwa mmo nyie.
Ya mipango ya kwa ajili ya msimu ujao ilishaanza muda mrefu sana, tangu tulipoanza kutambulisha wachezaji wetu wale tuwatambulisha kwa ajili ya msimu ujao. Tulianza tangu mwezi wa 4 tukimtambulisha Beki kisiki kabisa Yoro Mamadu Diaby. Leo tukamtambulisha kiungo mshambuliaji hatari kabisa Frank Tiese, tukatambulisha kiungo wa ulinzi bora kabisa Eva Meza, tukatambulisha striker balaa kabisa Franco Jonier. Kwa hao wote tuwatambulisha hata msimu haujakwisha, kwa sababu tulikuwa jirani na msimu ujao. Halafu sasa tukamtambulisha Adamu, tumemtambulisha baadaye Saaduni Nasor, hao wote leo tunatambulisha mwingine, mchezaji mwingine tunatambulisha leo na tutatambulisha tena wengine. Yote mipango ya msimu ujao. Lakini kimsingi wiki hii kuanzia jana tarehe 1 hadi tarehe 4 itakuwa ni wiki ya kupokea wachezaji wanaorudi kutoka likizo. Baada ya likizo wanarudi sasa kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya, na tutaanza rasmi maandalizi ya msimu mpya ya uwanjani tarehe 5. Tutaanza mazoezi Azam Complex, tutafanya tarehe 5, tarehe 6, halafu tarehe 7 tutasafiri kwenda Zanzibar kuendelea na hayo mazoezi. Tutafanya tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11, 12, 13 tutarudi Dar es Salaam. 14 tutasafiri kwenda Morocco ambako tutakaa hata tarehe 30, halafu tutarudi Dar es Salaam kumalizia hiyo wiki moja iliyobakia kabla ya kuanza mashindano rasmi ambayo ni Ngao ya Jamii itakayoanza hapo mwezi wa 8.
Na Morocco mmekwisha panga mtacheza michezo mingapi ya kirafiki huko ama itakuwa ni kambi tu?
Michezo ni mingi sana, michezo mingi sana. Tunaendelea nayo, tutakuwa nayo, lakini bahati mbaya kidogo ni kwamba timu za Morocco na zenyewe ligi yao imechelewa kuisha. Kwa mfano hadi tunaongea sasa hivi fainali ya FA yao bado haijafanyika. Kwa hiyo kuna timu ambazo zinacheza fainali zimesema zitathibitisha baada ya mchezo wa fainali. Kuna timu zingine ambazo zilimaliza ligi lakini zilibadilisha makocha, nasubiri kocha mpya aje aconfirm, apange ratiba vizuri za pale pale Morocco. Lakini kimsingi ni kwamba wameshatukubalia kila kitu kipo, kwa sababu mechi tulizopanga zitaanza kuanzia tarehe 20 nao ya mwezi wa 7. Kwa mpaka wakati huo kila kitu kitakuwa kimeshakamilika.
Na kwenye ligi ya mabingwa malengo ni yapi? Kuingia makundi ama kufika robo fainali?
Hapana, sisi lengo letu ni at least tufike hatua ya makundi. Haya mengine yatakuwa mbele, lakini kwanza hatua ya makundi, kwa sababu hatujafika hiyo hatua. Hatuwezi kuizungumza robo finali hapa, hata makundi hatujui yanakuwaje. So kwanza tujue makundi yanafananaje. Tukishakuwa kwenye makundi labda ndio mambo yatakuja huko ndani. Lakini lengo letu namba moja ni kufika hatua ya makundi. Sasa
Kwa Azam FC mmekwisha fahamu kwamba huko nyuma ilikuwa ugumu ni nini mpaka msifike hatua ya makundi, na mnavoenda mnaenda vipi ili kutimiza lengo hili?
Kwenye mpira usipofanikiwa, jambo la kwanza ni ubora wako. Hayo mengine yote yanachangia 30% tu, lakini 70% ni wewe mwenyewe. So hatukufika makundi kwa sababu hatukuwa bora sisi wenyewe, kwa 70% hatukuwa bora. 30% katika vile kukwamisha ndio mambo mengine mengine yanachangia huko mbele. So sisi tunadili na hii 70. Tumeongeza ubora wetu kwa tulivyoweza hadi sasa, tuone huu ubora tuliokuwa nao utakuwa na maana gani kwenye ligi ya mabingwa msimu huu.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.